Za asubuhi, salamu alaikum, Ramadan Karim. Naitwa Zarina Hassan, Mama T, famously known as Mama T, Tanzania. Nimepewa fasi tena ku sign contract, a new contract with Softcare na Doe Care in brackets Kids Tanzania. Nimepewa another chance to sign because I represent the brand vizuri. Na kwanza kama mimi kama mzazi, I know exactly what it is kukuwa na mtoto bila diapers. Na ndio maana most of the time tumefanya a lot of charity work for kids, Doe Care na Softcare, because mzazi ukiwa umezaa na una usaidizi wa diapers, it really becomes a big issue. Nashukuru sana. I thank you so much, Victor, for this chance. Thank you for believing in me. Thank you for giving me this opportunity to continue the legacy with Softcare, Doe Care, and our sanitary pads, which also we have done a lot of charity work. Tumegawa hizi Softcare pads kwa wanafunzi because a lot of times our wasichana hawaji shule because they are in a position kusema niko kwa siku zangu, nitaendaje shule? Yani nikisimama kitu kimetokea, it doesn't look good. Ile self confidence inawatoka. So Softcare Pads is really doing a good job to empower the girl child to stay in school by contributing a lot of Softcare pads to these communities. We are supplying Softcare pads at 50 schools in Tanzania, and that is 47,000 students monthly. 47 ni ngapi kwanza in Swahili?
47.
Yeah, monthly wasichana wanapata zile pads, yani wasimiss siku moja hata kwenye shule. So that is what we're doing. Na hii kazi tumeanza since 2018, tumeenda sehemu nyingi, tunagawa hizi Softcare pads just to empower the girl child. Not only in Tanzania, this is happening in Uganda. Nikiwa Uganda, we do the same things. My brand ambassador Kenya wanafanya the same things in all the other countries where we have our brand. Yani kumalizia kabisa, I just want to thank also the media. Saa zingine yani mnatokeaga na stories zenu, which is okay, but the other times nawashukuru, thank you so much for pushing my brand, the Softcare brand, Doe Care brand. Nawashukuru sana and please keep doing the good work. Asante. A child, inshallah, maybe two, but we're trying for one. So meaning the Softcare legacy is going to continue. Diapers, I mean, yes, we are going to have a baby.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kwa manager wa Softcare, natamani kujua kwa nini wameamua kuendelea kufanya kazi na wewe. Hawishi Tanzania, lakini unazungumziwa sana huku na bado wanaona una potential ya kuwa balozi kwao. So sijui nani kati yao watajibu.
Ukiangalia brand, diapers, sanitary pads na product yetu ile ingine Clesoft, it's not only in Tanzania. Yani hizi products they are in about, na ukiangalia nani anaweza kucarry hii brand kabisa ni Zari. Ukienda Uganda Zari, kuja Tanzania ni Zari, ukienda Rwanda ni Zari, ukienda Kenya ni Zari, globally yani ukiangalia everywhere it's Zari. So I mean, nani kuliko Zari kukuwa brand ambassador ya product?
Okay.
Yeah.
Last time ulisema unakulipa zaidi ya milioni 200 kufanya kazi nao. Bado pesa ni ile ile au pesa imeongezeka zaidi? Lakini pia uliwashtua watu kusema milioni 200, wakataka kujua hizo figures zote zimekaa kwa upande gani?
Yaani zile tukifanyaga contract zile zinakuaga kuna kuaga NDA, non disclosure agreement. Sasa sijui hizo hela zimetoka wapi, lakini na jina langu kabisa nataka niseme nalipwa tena vizuri. Yeah.
Asante. Naitwa Imelda Mtema, natokea Global TV. Zari umekuwa ni ambassador kwa muda mrefu sana wa Softcare na nakumbuka labda wakati umemzaa Tiffah na kuendelea. Kwanza kabisa nataka kufahamu wao wote wametumia Softcare na ndio maana mpaka leo bado una balozi wa kampuni hii.
Watoto wangu vile nilikuwa Tanzania walikuwa wanatumia definitely Softcare, na Lucy kabisa anajua nikirudi, nikiwa narudi SD nilikuwa nachukua mzigo, yani a lot of them because I want to use the product, yani sio kusema tu oh, mimi ni baloza inaishia hapo. Watoto wangu wote walikuwa wanatumia, sio wale wakubwa au wadogo, Nillan na Tiffah wametumia Softcare because What better way kutumia brand if it's not me? Naanzaje kuambia mtu, "Oh, hizi ni nzuri," na mimi mwenyewe sijawahi kuzitumia kuona zinafanya kazi gani? So yes, they did use the product.
Napenda pia kufahamu kwa sababu kama umekuwa balozi kwa muda mrefu hivyo, ina maana Soft Care kuna sehemu imekutoa kwenda sehemu nyingine. Nataka kufahamu hilo.
Of course, I mean, being a sio hata East African brand ambassador, ni global ambassador, because mi, vile nimesema before, ukiangalia Zari niko sehemu zozote. I'm everywhere. So mimi naona they have actually taken my name far away. Hizi ziko in Ghana, yani ukiingia tu Ghana, the first thing you're going to see, oh, kuna picha za Zari. And that is for me is good, PR. Na nawashukuru sana, they've actually taken my name far.
Inawezekana kuna swali watu wanajiuliza sana. Tangu umeanza ubalozi ulikuwa na watoto wadogo Nillan pamoja na Tiffah, lakini kwenye mabango kuna watoto wengine. Hii ikoje wewe kufanya na Tiffah na Nillan? Niona kama ingeleta hamasa zaidi, au kuna tatizo kwa baba kuwaweka kwenye mabango watoto?
Kuwaweka kwenye advertisement?
Ndio.
Ah, amna, yani amna kabisa. No, it's not true. Yeah.